We Nasra. Nasra. We Nasra. Nasra.
Jeniviva. Kwa hiyo umeona bora uniletee dharau kwenye kazi zangu, si ndio? Ni nani kakuruhusu ubebe ujauzito kazini?
Hapana madam.
Yaani umekaa tu, umejisikia tu kunishikia ujauzito hapa. Hivi wewe una muda gani hapa? Alafu basi unashika ujauzito miezi miwili mzima umekaa kimya. Unamaanisha nini yani?
Bahati mbaya tu madam.
Nisamee madam, bahati mbaya tu. Kwa hiyo bahati mbaya siku zote hujaiona bahati mbaya. Kwa hiyo leo ndio umeamua kuniletea mimi hapa bahati mbaya. Kwa nini usilete bahati nzuri? Nisikilize. Hivi unajua mimi ninavyoumiza kichwa kuhusu nyinyi hapa kazini? Eh? Alafu wewe kwa nini usitumie kinga? Una muda gani hapa kazini? Siku zote mbona haijatokea bahati mbaya? Ila tu umejisikia tu eti bahati mbaya. We mtoto mdogo? We mgeni wa kazi? Sasa wewe ujauzito nani ataulea? Wewe unamjua baba wewe ujauzito? Eh? Au ni ya kwangu mimi? Sikiliza nikuambie Jeniviva. Mimi hapa kwangu hapawezi kuharibika kwa sababu yako wewe. Hiyo mimba utake na usitake inatolewa.
Hapana madam, usifanye hivyo.
Hapana madam, usiseme hivyo. Kwa hiyo uliamua tu kunifanyia makusudi eh?
Hapana madam, usiseme hivyo. Mimi nataka nijifungue mwanangu nimlee mwenyewe.
Eti nimlee mwanangu. Hiki ni kituo cha kulelea watoto yatima? Eh? Hapa ni kituo cha kulelea watoto? Unajua kama hapa kazini? Au nilikuleta hapa uje uzae? Una hamu ya kuzaa? Una hamu ya mtoto? Nisikilize Jeniviva. Utake na usitake, hiyo mimba unaitoa.
Sasa lakini madam, so umemsikia mwenyewe amesema kwamba hataki kutoa mimba atailea. Si ungemwacha tu, maana unaweza ukamtoa akatokea mambo makubwa hapa. Kutoa mimba sio vizuri. Yaani unaweza ukamtoa hapa pakawa pakaliki. Ungemwacha tu akailea mimba yake.
Emshika. Hizi dawa unywe sasa hivi nakuona. Uhakikishe unakunywa. Kalete maji upesi. Changamka.
Si uende huko, we vipi?
Jinga nini wewe? Wewe unajua hiki kituo cha kulelea watoto? Mimi nitalea mwenyewe. Umeambiwa ufanye kazi. Sio unogewe mchezo. Wewe vipi? Kwa mimi nikimlea wewe mwanao mimi ndo napata nini? Utapata hela?
Yeah.
Changamka kunywa dawa. Hebu toa hizo dawa.
Si unywe dawa? Kwani usikie unachoambiwa au? Kwani ulitumwa?
Changamka kunywa.
Yeah. Oh, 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 oh.
Alafu kama kuna mwingine hapa atajipendekeza kushika ujauzito, shikeni hapo muone. Alafu Nifa.
Abe.
Majukumu ya huyu yote na kuachia wewe. Sitaki nisikie chochote. Na ikitokea dharura yoyote kuhusu huyu, usisite kunipa taarifa.
Sawa madam.
Hii siri naomba isivuje ikatoka nje na humu ndani. Na ikitokea na hakikisha mtu na mng'oa shingo. Umekunywa? Wewe. Takuleta mzao kwenye kazi zangu wewe. Ndio. Huyu.
Sasa unalia nini? Si unyamaze.
Hey, Nifa.
Na wewe nyamaza huko.
Pole mwana.
Na wewe una mimba unataka unywe?
Pumzika basi. Yaani wewe sijui una roho gani? Kama sio mwanamke amwache bwana.
Kwani alitumwa? Ah.
Usilie.
Chapumzike. Pumzike ni afikiri vituo vya kulelea watoto yatima. Lione vile.
Kwa mstaarabu, yatakukuta na wewe.
Jiachia.
Wewe mwenyewe mwanamke.
He. Yaache kunikuta huko nyuma aje nikute leo. Umetumwa? Hebu achana mimi bwana. Unamshangaa nani? Unijui?
Mwanadamu, kiti yangu imeona boma lako lina kitu. Mwanadamu sikia, boma lako linachezewa baba. Boma lako lina kitu. Wanadamu, Elewa, shughulikia boma lako. Boma lako si zuri. Mimi nasafiri Sikiliza kiti yangu, ambia wewe. Mimi nasafiri naelekea Singapore. Sikia? Mimi nasafiri. Nasafiri? Mimi nasafiri. Baba. Nasra. Kuna nini?
Mama, nini hiki sasa kuaibishana? Eh? Yaani mimi nimekupa nafasi kidogo tu, nimetoka kidogo tu, tayari ushaingia chumbani kwangu ambacho nalala mimi na mume wangu. Yaani kitanda ambacho nalala mimi na mkweo. Kweli mama? Ama jamaa yako ataishi mpaka lini mama?
Nasra, tambua mimi nafanya hivi kwa sababu yako wewe, unanielewa? Mimi nahangaika kunyoosha ndoa yako. Au unajipendekeza? Yaani unaongea ongea. Wewe huoni kama mambo sasa hivi yatakuwa mazuri? Hivi unategemea huyu baba anataka kuiuza hii nyumba ataondoka na sisi? Atatuacha humu ndani.
Kwani kunafanya nini?
Mimi nafanya hivi kwa sababu yako wewe mwenyewe, unanielewa eh? Mimi sio kama nafanya hivi, kumbuka amenifumania humu ndani mimi. Kuna kitu nilikuwa naweka. Unanielewa? Kanikuta naweka dawa ndio maana nimejikuta mimi na act. Toka lini mimi napandisha majini? Eh? Kuhangaika kote mwanangu, nataka ndoa yako inyooke hivi. Lakini huna hata shukrani.
Mama, nishakwambia masuala ya uchawi ndani kwangu sitaki. Masuala ya kumlogaloga mume wangu sitaki. Mbona hutaki kunielewa?
Ifike tu basi mama unielewe, niache, nimwache mume wangu. Mbona hangaika sana? Nimekuomba msaada mimi?
Basi.
Kiti kiti, kutoka lini ukapandisha mashetani wewe?
Vipi?
Bado siko sawa. Tumbo bado linaniuma. Vipi huko utokako?
Yaani mimi huko nitokapo hamna hata afadhali, maana nimezunguka sana lakini nimekosa hata hicho chochote kitu. Hapa nilipo hata sielewi utakula nini. Siti mwenyewe ndo kaondoka mpaka sasa hivi hajarudi. Yaani wewe.
Mai, unajua nimemwaga damu nyingi sana na nimempoteza mwanangu.
Nakuelewa Jeniviva. Japokuwa sijai kupitia hiyo hali unayoipitia wala sijai kubeba ujauzito, lakini najua ni maumivu gani unapitia. Unavyoniona mimi hapa nimempoteza mama yangu. Ukiweka nia kwenye jambo lako, Mungu anakusimamia na ni lazima tu litatimia. Mimi naamini ipo siku wote mtatoka hapa na serikali itafuata mkondo wake.
Yeah. This is life. Naona uko na mfiwa. Mnaomboleza msiba. Poleni.
Hivi wewe unajichukuliaje humu ndani? Eh?
Hivi Mai, unaimba unaongea mara unabwabwaja bwabwaja wewe hata sikuelewi. Uko sawa kweli?
Yaani huu ndio ulikuwa muda ambao wewe inabidi umfariji mwenzako kwa haya anayopitia, lakini yani uko tofauti kabisa. Sasa sielewi, sijui ni Madam Mwanya ndo amekubadilisha, sijui ni roho yako. We ni mwanamke Nifa. Nakumbuka haya mambo yatakutokea tu. Inabidi uwe na utu kama mwanamke, uwe mstaarabu, lakini sio kwa unavyomfanyia huyu. Hivyo unajisikiaje? Unajua shida nini? Akili zako ni finyu sana. Ubongo wako hauwezi kuchanganua vitu. Yaani umeganda. Unajua maana ya kusizi wewe? Ila mimi nakuahidi nitakukomesha.
Kwa lipi wewe bwana, tusitishiane bwana. Wewe kaa hapo bembeleza, sijui mnaomboleza, sijui mnafanya nini, mtajua wenyewe. Hebu kwanza niende zangu mimi nikadange kutafuta hela ya kula. Nitakula mawe hapa ndani. Mpo. Yaani mtafufua hiyo maiti mwili.
Hicho ndo unachokijua tu binti. Ah, dada na roho mbaya sana. Usilie basi na wewe. Mi siwezi eti ndo niende nikafanye hiyo kazi ili tupate hela ya kula. Wewe tu nyamaza hapo. Kwenye simu yako huna hela?
Hebu geukeni kwanza. Master Wai. Si umeziona kazi zenyewe?
Hebu zunguka kwanza. Madam Mwanya, natoka na huyu mdada aliyovaa kijola.
Huyu hapa.
Kwa sababu kashanipa motivate fulani.
Madam, lakini najisikia vibaya.
Unasemaje?
Tumbo linaniuma, najisikia vibaya.
Master Wai.
Naam madam.
Kuwa na amani, kazi kwako. Unaweza ukatoka naye.
Sio mbaya. Kwa vile nimeamua leo kutoka na huyu, acha nitoke naye.
Fresh.
Sawa.
Uwanja wako, bosi wangu.
Samahani madam. Nilikuwa naomba zamu ya Jeniviva niende mimi.
Kwa sababu unaona Jeniviva anajisikia vibaya, alafu mteja wetu hatofurahia huduma. Kwa hiyo nilikuwa naomba mimi niende zamu yake.
Mai, wewe umeamua kabisa au ndio umenitegea tena mchezo?
Madam, kwa sababu Jeniviva anaumwa. Kwa hiyo hatuwezi tukaharibu biashara yetu kwa sababu ya mtu mmoja, wakati sisi wengine ni wazima. Kwa hiyo ndio maana naomba nikalikave nafasi yake.
Sawa, lakini ngoja tujaribu game. Maana na sitaki nisikie tena mambo yako. Sijui umenielewa. Master Wai.
Niambie Madam Mwani.
Mai amesema atalikava nafasi yake.
Madam Mwani, hako kamai mimi nakajuaga sana. Nikabiti kazuri lakini kasumbufu sana. Tunakumbuka siku ile nilikupigia simu nikakwambia kwamba alinishikia kisu.
Ni kweli, lakini kataka mwenyewe. Kasema mwenyewe leo. Alafu kufanya iliyopita imepita.
Amna, yani kipindi kile kakangu unajua nilikuwa mgeni. Sasa mimi nilikuwa sijazoea kabisa, lakini sasa hivi nimeshazoea kazi zetu, mbona mwenyewe nafurahia. Kwa hiyo hata usijali.
Basi sawa Madam Mwani, kwa sababu mimi na wewe wafanya biashara wakubwa, acha nikusupport kwa leo ili uongeze chochote kitu leo.
Master Wai.
Naam madam.
Kazi kwako.
Haya sawa.
Nawatakieni kila la heri.
Nakukubali Madam Mwani.
Una baya boss tajiri.
Haina noma, haina noma.
Kazi njema bwana.
Bye kina dada.
Kwa hiyo ndo wanaonekana, sisi wengine hatuonekani.
Tatizo nyota mama. Na wewe upambane tena. Sio unajikalisha kalisha tu hapa.
Hey baby. Hi. Good morning. Niamka. Vipi, mbona unashangaa? Sawa. Nimekuja kukuaga. Nakutakia asubuhi njema.
Hi baby. Good morning. Nimekuja kutakia asubuhi njema. Naenda kazini. Mimi Nasra. Toka lini? Haijakaa sawa. Mama! Mama! Mama. Hivi naota? Au ni kweli? Hebu nipige. Nipige. Kumbe sioti. Mama, Twizy ananikisi, ananihagi. Hi baby, naenda kazini, nimekuja kukuaga. Uwe na asubuhi njema. Toka lini? Mama, hii haijakaa sawa. Mama, nilikuwa niko hivi. Niko zangu akaja kanikumbatia mama. Akanigeuza, kanikisi. Haki ya Mungu mama, mimi sikuamini. Imekaje kaji? Mwenyezi Mungu, Mungu wangu amejibu maombi yangu hatimaye. Mungu wangu amejibu maombi yangu. Leo nina furaha mama. Leo naagwa. Mama, leo nakisiwa.
Yes. Wewe. Wewe. Toka lini yule bwana akawa anakuoga kwa makisi namna hiyo? Dawa hiyo mama, mimi nilikwambia shoga yangu, nisikilize mimi, hiyo kazi niachie mimi Nasra mtoto wangu. Si unaona? Si umeona mama?
Mama, ina maana kwamba Tulivyoongea mimi nikakataa. Wewe ulienda kufanya mambo yako. Kwa hiyo sasa hivi ni dawa inafanya kazi.
Dawa nimekuwekea kule chini ya kitanda shoga yangu. Kidawa kenye kiduchu tu, cheki. Ashaanza kuchanganyikiwa. Hiyo mama. Dawa hiyo mama.
Sasa mama, kama ndio hivyo, tumuongezee ili azidi kuchanganyikiwa zaidi mama. Kama mimi nimepata furaha mimi, hakuna kitu kingine cha kusubiri. Mama, mimi sikuamini mama.
Si nikwambie kazi niachie mimi. Yaani kidawa kenyewe kiduchu tu kimemvuruga. Mkiama tunahama nayo, usije ukaisahau, unanielewa?
Jamani mimi jamani. Asa mama, wewe ndo mamangu. Mama, sasa hivi umenithibitishia kwamba wewe ni mama Nasla. Yaani hapo sasa ndo nimeamini.
Umeamini?
Kwamba unataka mimi furaha yangu, si ndio? Nenda.
Niende wapi?
Nenda mama bwana, mimi namalizia shughuli zangu, ngoja nimwandalie mume wangu.
Sawa, mimi naenda lakini kuwa makini. Sasa ya banange hapo utajua mwenyewe.
Sasa mimi nakosaje na kuna dawa? Hii ni kazi ya dawa mama, sio mimi. Ai.
My love.
Yes, babe.
Nimekumisi sana kipenzi.
Nimekumiss pia.
Unajua baada ya muda mrefu sana natamani usiku wa leo ukawa special kwa ajili yetu. Kiukweli tumeishi tukiwa tuna furaha. Nahitaji kurudisha furaha katika ndoa yetu. Are you happy?
Yes, I'm happy. Twizy, unajua nakupenda sana.
Nakupenda zaidi.
Na ni muda mrefu sasa umepita. Mimi na wewe tuko hatuna amani. Yaani leo unashindwa nielezee kwa kiasi gani.
Usiwe na hofu.
Nakupenda sana mume wangu.
Nakupenda zaidi.
Na nimekumiss pia.
I love you.
I love you too.
Hivi wewe, mara ngapi nimekukataza usije pale Danguloni? Leo umefuata nini? Ina maana wewe ni mgumu kuelewa, si ndio? Yaani mimi nikajua siku tulivyoongea umenielewa, kwa hiyo niko hapo naimba taarabu. Usinishike. Wewe si nishakwambia usije ukakanyaga pale kuja kununua mwanamke yoyote. Eh? Na umekuja pale unamwona kabisa yule anaumwa eti unamchagua yule yule. Kwa nini wewe unashindwa kuwa muelewa?
Ila maitambua unaniumiza mwenzako.
Niache huko. Sasa ole wako uje tena pale Danguloni ukanunue mwanamke yoyote, Master Wai. Na ole wako uende ukaniharibie kwa Madam Mwanya. Akikuuliza mimi naye tumemalizana unasema ndio. Ukiniharibia Master Wai. Na ukitaka mimi naye tuendane, utafuta kila ambacho nitakwambia ufanye. Sijui unanielewa?
Elewa sawa, naomba niache lakini.
Sasa ole wako.
Mwisho wa ubaya siku zote ni fedheha, maumivu na jeraha, mengine sistahili kuyakabili, nashindwa. Malipo duniani ahera kuhesabiwa, imenishuka